Makhurafi juzi mmesikia clip ya mmoja wao, nafikiri ni Albidhi yule, aeleza kuhusu bwana mmoja alihifadhi Qur'ani au alifunzwa Qur'ani nzima na maiti. Sasa mbona mwacheka? Kubali na lazima uitakidi. Kubali eh? Sikiliza story. Paukwa Pakawa. Kuna bwana mmoja alikuwa yuwasoma kwa ustadhi wake. Yule ustadhi alikuwa msusuavu, mtumia neno hili, mkali sana. Siku moja akampiga sana mpaka yule mwanafunzi akasema mimi siji kusome tena, kama hivyo. Yenda zake akamsikia ustadhi Yusuf yuko kaburini, sijui Yusuf sijui nani, au usiende bana, mimi nitakusomesha kutoka kwenye nini, kaburi lake. Akawa kila siku usiku usiku yuenda yuwasomeshwa. Kwa mwaka mmoja akahifadhi Qur'ani yote, lakini hakusomeshwa madrasa, ansomeshwa na yule maiti. Mafahamu sijui.
Alipokwenda kusoma Alhaj Muhdhar, ule mwalimu akawa ni Kasim susuavu sana, na akawa humtia adabu bila sababu, na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'ani yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zile mremkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake, akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi, wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani. Na hizo ni karama.
Ukifika hapa utafanya hivi, Ulipitia madhara nini wewe ukatoka labda bila kupiga tembe zako wewe mzima akili yako? Yani sisi tukae wewe tukusadikisha maneno kama hayo? Alikuwa siende kwa Ustadhi Yusuf, angekwenda Madina akaketi raudha akasomeshwa na Mtume sallam, ingelikuwa bora zaidi, mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam. Na hakuwafundisha masahaba wake baada ya kuondoka duniani alayhi salatu wassalam. Sasa haya yamezidi sana hapa kwetu, na watu wa sunna wamekuja kuwafungua nyinyi akili kuwa hawa jamaa wawachezea akili zenu, wazifanye nyinyi kama kitu cha kijinga, muamini kitu chochote mnachoambiwa. Huyu huyu kabla ya hapo nimesikia nyingine kali zaidi pia, naanza na Paukwa Pakawa. Sikiliza, kuna bwana mmoja mtu wa maulidi alimfanyia dawa mama mmoja ili asilimu. Yule mama akamwahidi, mimi kabla sijafa nitasilimu. Mara akafa kabla ya kusilimu. Yule bwana alipopewa habari akasema haiwezekani, aliniahidi kuwa atafanya nini? Atasilimu kabla hajafa, vipi ankufa bila kusilimu? Akaja mpaka kwa maiti ya yule mama, kisa kama hivi, si exact words yani. Kamwambia, wewe uliniahidi kuwa utasilimu kabla hujafa, mbona unkufa kabla ya kusilimu? Yule mama akaamka. Sasa hapa ndio ile hora yaanza. Akaamka yule mama, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha akafa tena.
Katika mchumwalo msilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwida akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea, akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada, akarudi akafa tena mara pili. Kasilimu kijiji kizima, kikasilimu kijiji kizima. Hayo ni mambo yake Yusuf huko mpaka sasa, na wangapi na wangapi. Hii ndio kazi ya maulidi, hii ndio kazi ya tarika. Tena tarika zote kazi zake kutangaza dini.
Waonaje hii si angepewa Abu Talib aliyemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa katika shirk? Mtume sallallahu alaihi wasallam angepewa hii. Kisha mwisho sema na hii ndiyo kazi ya nini? Ya maulidi. Sasa kwa vile watu kama hao wafanya akili za watu kuwa ni za kitoto, yani waelewa maneno kama haya, maneno kama haya wayakubali. Wacha na sisi pia tutumie lugha hiyo hiyo, kuwa msiwafanye watu ni juhala ya jamaa. Naomba mpime wakati mwazungumza, pimeni. Kuna mambo ya kuzungumzwa, kuna mambo haikubaliki, la katika dalili za Qur'an, la katika dalili za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la katika, yani nenda kwa adilla zozote za kisheria, jambo kama hili haliwezekani, haliwezekani. Alafu msiwatishie watu kusema kuwa na fulani yule mshahidi wangu katika hili, wala hata siku moja tujamuona ushahidi akija akizungumza. Na mwingine akaja kutoka sijui msikiti wa Mnarani, sijui karibuni hivi, clip ya enezwa, mzee maskini maskini azungumza kuhusu zawadi walioletewa na mahabaibu waliotoka Hadhramut. Alikuja akaweka jiwe la msingi pale kwenye kona, asema msikitini pale, ukienda kuswali rakaa mbili, asema ukiomba chochote kabuli. Watu wapata tabu kwenda Raudha mpaka Madina, waminyana waingie Raudha ya nini jamaa? Mnarani wapi? Kilifi. Nenda Kilifi tu hapo, panda matatu pale, nenda Kilifi, kuna jiwe pale liwekwa. Wacheni mambo kama haya ya jamaa, hadha min aljahl wasafah. Haya mambo hayana dalili la katika Qur'an la katika Sunna. Mwajengee itikadi zenu nyinyi katika kitu gani nyinyi? Ni hawa jamaa wafikia hali sasa ni mbaya sasa. Alafu sasa wewe usishangae na yule mzungumzaji, pengine labda akili yake si nzima. Shangazwa na wale wanaosikiliza, hawawezi kumwambia yeye shekhe, angalia kidogo hiyo, eka kando hiyo, zungumza mengine. Kuna mengi ya kuzungumza, si hayo. Lakini jamaa husikiza bwana, na wakatikisa vichwa na wakakubali. Waliajli dhalika summu bilkhurafiyin. Sasa ukitaka kujua sababu ya wao kusema mbona tuitwa makhurafi, kwa sababu hii, sababu itikadi zenu hazikujengewa katika Qur'an na Sunna, zimejengewa na fantasy. Unajua fantasy? Katafute kwenye Oxford Dictionary uone maana yake nini. Ndio itikadi zao, visa ambavyo havina msingi wowote.